Ujenzi zilizotumika ni shilingi za Kitanzania milioni 73,653,235, huku zidio la bajeti ya awali iliyokadiriwa katika BOQ ya ujenzi ikiwa ni shilingi za Kitanzania milioni 7,219,161 na senti 25. Zidio hilo la gharama za ujenzi limetokana na ongezeko la baadhi ya matumizi ambayo awali hayakukadiriwa katika BOQ, mfano ujenzi wa choo cha ndani, mifumo ya maji pamoja na gharama nyingine za serikali kama vile kibali cha ujenzi cha OSHA. Mfumo wa manunuzi ya vifaa uliotumika ni force account, ambapo kiasi hicho cha shilingi za Kitanzania milioni 73,653,235 kimeweza kutumika. Kwenye ununuzi wa vifaa pekee imegharimu milioni 56,256,335 na upande wa fundi ni milioni 16,286,900. Upande wa OSHA ni milioni 1,010,000. Kibali cha ujenzi halmashauri ya wilaya ya Mbozi 100,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya jengo. Jengo hili la ofisi lina jumla ya vyumba vitano vya ofisi, ukumbi wa vikao mmoja, vyoo viwili na chumba cha biashara kimoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwisho tunashukuru vyama vya ushirika na wadau mbalimbali waliofanikisha kukamilisha ukarabati wa jengo hili la utawala la chama kikuu cha ushirika mkoa wa Songwe, yaani SORECO Ltd. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa namna ya kipekee kabisa kutenga muda wako na kuja kuzindua jengo hili la wanaushirika ili lianze kutumika. Asante na wasilisha.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anafungua jengo la chama kikuu cha ushirika SORECO. 1, 2, 3. Shangwe na vigelegele. Vuta kitambaa. Yes, wakishirikiana na katibu tawala wa mkoa. Nitalisoma kama ilivyoandikwa. Jengo hili la ofisi ya SORECO karabatiwa limezinduliwa na Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, mkuu wa mkoa wa Songwe, tarehe 15 mwezi wa 11 2024. Makofi tafadhali.
Hongereni kwa kukarabati jengo lifanane na hadhi ya ushirika nchini. Mkishaitwa chama cha ushirika, tena chama kikuu cha mkoa, maana yake lazima na ninyi mjiweke kwenye mazingira yanayofanana na hadhi hiyo. Kikubwa wito wangu kwenu, kila uwekezaji lazima uendane na taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo siku nyingine mkitaka kufanya kitu kama hichi, pia muhakikishe kila kitu mnakiweka kwenye dokumenti nzuri, ili tunapokuwa na jengo zuri liache maswali yoyote. Sawa jamani? Mwisho nirejee kuwapongeza sana, hongereni sana, mmenifurahisha kwa sababu mmefanya kazi nzuri. Lakini sasa viongozi mliopo na mliochaguliwa leo, kazi yenu ni kuhakikisha linakuwa na fence, linakuwa na ukuta, uzio. Sio kila mtu tu anaamua anapita hapa atokezee kule aende, si ndio? Hii humu ndani humu mnachakata hela, ndio kazi yenu kuu, si ndio? Si ndio kazi ya ushirika ni kuchakata nini? Noti. Sasa kama mnachakata noti, jengo mkaliacha likawa wazi, maana yake hela yetu haitakuwa salama. Na uzuri siku hizi teknolojia imeenda mbali, hela inakaa kwenye karatasi na kwenye nini, kwenye mifumo. Sasa mtu akija akakata waya, mfumo ukashindwa kusoma, tutalipa wakulima, tutasukuma hela haraka, tutauza bidhaa kwa haraka, tutaendesha mfumo wa stakabadhi ghalani kwa kisasa? Hapana. Kwa hiyo lazima tuende kisasa, tulilinde jengo letu. Asanteni, asanteni sana.